Baada ya audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Almustamiina alkiram, alhamdulillahi rabbil alamin. Wasikilizaji wangu na watazamaji wangu watukufu, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa bika nasta'in. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa khalaqal janna min marijin min nar. Walan nushrika birabbina ahada. Wa anna minna almuslimuna wa minna alqasituna faman aslama faulaika taharraw rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle, tiba, dawa na elimu za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam, wa ba'd. Na baada ya haya, vipenzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle, sina budi kuwajulisha kuwa hapa Mzimle kuna mambo tunayoyashughulikia. Miongoni mwayo ni kutengeneza kazi za riziki, kumfanyia mtu riziki zake ziwe nyepesi, yani asipate tabu kiriziki, na vile vile kimali, yani kumtengezea mtu awe tajiri, awe na mali ya miliki, na vile vile awe na uwezo mkubwa wa kujitosheleza. Vile vile twaondoa maradhi ya kimwili na kiroho kwa mtu alionayo, twamtibu. Vile vile twamtengezea mtu kupata kazi au kupata safari kama yuwasumbuka, au kupata amani akiwa safarini na bosi wake kazini kwake, na vile vile kupata mimba akiwa hashiki mimba. Vile vile twatengeza kuondokewa, kumwondolea mtu zohali, uzito wa maisha, na kuisafisha nyota yake, mambo yake yawe mepesi, maisha yake yawe mepesi. Vile vile twatengeza ndoa za watu ziwe sawa, zisiwe na misukosuko, migomvi na talaka. Na vile vile twatengeza utulivu wa mapatano, kuwapatanisha walioteta katika ndoa, kuziregesha ndoa zilizo na misukosuko zikawa na amani. Vile vile twatengeza fahamu, kama wewe ni mtu wa kusahau sahau kila saa au wapigwa na bumbuazi, tunazo tiba zake. Na kwa mtoto mdogo pia wa skuli au wa madrasa, twamtengezea fahamu ya kushika masomo haraka, na vile vile awe ni mwenye kufaulu masomo yake, yaani apasi mitihani. Vile vile twafunga miili ya watu na nyumba zao zisifikwe na mabaya yanayofanywa na viumbe majini, mashetani, na vile vile wanadamu wachawi au waovu wabaya, watu wabaya. Vile vile twatengeneza biashara zisizokuwa na faida au zisizouzika, zisizokwenda, zisizopata wateja, zikapata wateja, zikaenda mbele.
Na asiyekuwa na biashara tukamwombea Mungu, Mungu akampa jambo la kumwezesha akapata biashara akafanya, yani akapata kwenda mbele. Vile vile twaondoa vitu vibaya mwilini, kuviondoa kama vile majini wachafu, upepo mchafu, uchawi, macho ya watu yaliyokupata, hasadi na mabaya mengineo. Vile vile twatengenezea mtu kazini kwake, twatengenezea mtu akiwa kazini kwake, akiwa ameajiriwa apate cheo, na vile vile awe bosi wana mkubwa kwa mshahara upande, na vile vile asifutwe kazi kiholela holela, kumzuia mtu kazini asifutwe kazi. Na vile vile twatengeza marohani wa mtu na kuwatuliza, na vile vile kuwaongoa, kuwapa uwezo ili waweze kukufungulia njia zako na kukuonyesha kheri zako na kukukinga kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na shari zako za wabaya wako. Vile vile twatengeneza ndoa kwa ambaye hajaolewa au hajaoa kwa muda au muda mrefu, wenzake waoa, wenzake waolewa, yeye hapati nafasi hiyo, twamtengezea jambo hili la ndoa. Vile vile twamtengezea mtu kupata mamlaka, yani ukubwa wa kiserikali kama vile kisiasa, kiutawala, vyeo kama uraisi, ubunge, ugavana, useneta, UMCA, women rep na uongozi pia wa mamlaka ya kiserikali mengine. Alhamdulillah. Vile vile twampa mtu matumainio, twampa imani mtu aliyeharibikiwa na kukata tamaa na dunia, mtu aliyeharibikiwa na kuikatia tamaa dunia na akafa moyo wake ukawa hana moyo wa kuishi tena, pengine akataka kujiua au akataka kujipoteza au kujidhuru, basi sisi humtengeza tukamregesha moyo wake akarudi tena kuwa na hamu na raha ya dunia. Vile vile twamuondolea shetani mtu ambaye roho yake yakataa ibada za Mungu na vile vile mahaba ya mtume wake, akawa yeye ataka dunia na yaliyomo machafu ya dunia, basi sisi humtengeza akataka Mola wake na akapenda mtume wake na akashika ibada za Mola wake. Vile vile twalea rohani wa mtu wawe karibu na yeye kifuraha na kimoyo, wasiwe mbali na yeye. Yani akifurahi yeye rohani wake pia awe na furaha. Vile vile twakinga mashamba, plots, mashamba, na vile vile twafanya urahisi wa mwenye kuuza nyumba au plots inunuliwe kwa haraka. Na vile vile twalikinga shamba kwa mabaya ya watu. Kama wewe shamba lako linrogwa au limfukiwa, jambo lisifanye nini, wewe mwenyewe usiliimarishe, usilishughulikie, usitamani kuliendea, na vile vile mwisho kabisa ulitupe, uliache lisiwe na mafanikio yoyote wala lisiwe na faida na wewe.
Twatengeza jambo hilo, uwe na moyo nalo ulishughulikie. Vile vile twamsaidia mtu aliyoko kwenye mahakama, aliyokotini, kesini, alishtakiwa kimaonevu, kidhulma, kiunyonge, apate ushindi na uhuru, apate ushindi na uhuru. Yaani twashughulikia mambo ya kesi za kotini. Vile vile twamuondoa mahala au mahali, kama ni kazini, kwenye kazi au kwenye mji au sehemu yoyote ile iwayo, mtu mwenye ubaya na wenzake, mtu mwenye kutaka kufanya nini, kuwafanyia wenzake ubaya, awaharibu, awaue au awatie maradhi, twamuondoa kwa kumfanyia irhala, kumvunda moyo wake kukaa katika mahala hapo, akahama akagura yeye mwenyewe akaondoka, akaenda akatafuta mahala kwengine mbali na hapo. Vile vile twamtengezea mtu na kumfanyia visomo vya yeye kupata bahati zake, kupata bahati, kuwa na bahati, kuwa na bahati katika yale ambayo Mwenyezi Mungu amemwandikia ayapate, afanikiwe nayo. Na vile vile twamfanyia mtu taskhir. Taskhir ni mtu kumtengeneza, akienda kwa mtu kutaka jambo apate kwa haraka, akitaka jambo kwa mtu apate kwa haraka. Na vile vile hata riziki zake yeye asende mbio kuzitafuta, riziki zake zimtafute yeye pale alipo, kiwa yuenda mbio kuzitafuta. Vile vile twamuondolea mwenye bahati mbaya, mikosi, visirani, nuksi na nyongo, twamuondolea. Hizi ni katika kazi tunazozifanya hapa Mzimle, vipenzi vyangu, na alhamdulillahi kuna mafanikio kwa watu, twashukuru. Na wanapotuambia tumefanikiwa au baba, na kushukuru Mfalme Kaimu Mzimle, leo nimefanikiwa jambo kadhaa. Tunapotengeza mambo ya watu, tukipata mafanikio yao, tukijulishwa, sisi kama Mzimle twafurahi sana, twafurahi tena sana. Twende katika somo letu la leo linalosema mambo ya lazima mtu kumfanyia jini rohani wake. Mambo ya lazima mtu kumfanyia rohani wake, vile vile ni kuvishwa kilemba rohani wake. Akiwa ni Mwarabu akavishwa kilemba cheupe. Akiwa ni Mwarabu au ni Msomali akavishwa kilemba cheupe. Hili ni daraja la rohani, lazima wewe umfanyie kwa mamlaka hayo, umvishe kilemba. Lakini kilemba chenyewe hakivishwi na wewe mwenyewe, chavishwa na mtu mwenye ualimu, mwenye uganga, mwenye utabibu, mwenye mamlaka, ajuaye namna ya kutengeneza marohani na kuwa atazungumza nao, kuwaelekeza katika miongo yako, yani katika maisha yako na vile vile mafanikio yako. Kwa hivyo utavishwa rohani wako kilemba na mwalimu wako wa rohani. Yatakiwa kila mtu awe na mwalimu wake, si yeye mwenyewe ajifanyia, enda akijinunulia vitu akijitia mwilini, hayafanywi hivyo. Wafanya nini? Ukifanya hivyo wayaharibu. Ukifanya hivyo wafanya ceremonial. Ceremonial ni sherehe tu, yani huna haja ya mafanikio, huna haja ya kutengenezwa. Kwa hivyo wewe mwenyewe wachukua vitu ukijibandika mwilini, kisha alafu wajinaki wewe una vitu vya rohani wako, kisha alafu waona mafanikio hakuna, baadaye waviuza wala nini, wala wali na mchuzi, wapikia wali na mchuzi nyumbani. Nimewaona watu wengi wenye marohani wauza vitu vyao, baadaye wakivipikia wali na mchuzi na nyama watu wakila, au wakilipia madeni ya watu. Sasa wewe ukiwa na marohani Ukiwa ukosa kuwatengeneza, wewe utadai wewe unaye rohani kweli? Wewe una skeleton, ni kama mwili ambao una mifupa, hauna chochote, hauna roho, hauna nyama, hauna ngozi, hautaharaki, hautembei. Sasa wewe ikiwa utakuwa wewe mambo yako yansimama kiasi hicho, kisha wajituia mambo, ukajitekesha mambo, ukajibebesha mambo, ukajivisha mambo, ukajinunulia mambo ambayo hujui kwa hapo wafanya kitu skeleton, watupa wakati wako, waharibu pesa zako, na mwisho watafuta kuudhi roho yako. Sasa ukishaiudhi hiyo roho, waona sina mafanikio, hakuna maana mambo haya, sioni faida. Wauza vitu kama kuuza, vengine vapelekwa kwa auctioneer, vengine vapelekwa kwa nini, kwa kunadiwa na mambo kama hayo, kwa minada. Sasa wewe pete ulioinunua 100,000 au 50,000, ukienda ukiuza tena kwa sonara, kila sonara hatukui bei ulionunua, wapata hasara kubwa sana. Kitu cha 50,000 waweza uza 10,000, kitu cha 100,000 waweza uza 20,000. Yaani kuna unyonge juu ya unyonge, waweza dhalilika. Na alikuwa wewe ndio uliokosea, si sonara wala si rohani wako, wala si Mungu kamlaumu Mungu, wala si mwalimu wa rohani pia, ambaye pengine wewe hukwenda kwake kutaka nini? Kutaka ushauri na vile vile kujua mambo yafanywa vipi. Hata chakula ukikinunua sokoni ukikika nyumbani hakitojipika. Wakati wa ndaa ikikupata utalaumu jiko, utalaumu mwenye soko alikuuzia, utalaumu Mungu hajashuka kukupikia. Kosa lako wewe mwenyewe hukuyatayarisha. Baada ya kuyanunua ndio sasa usikienda ufungue nini kibakuli upakue ule. Tahadharini kwa sauti yangu hii ya MZIMLE, tahadharini na neno langu la world warning. Usiwe mtu wa lawama, na tahadharisha ulimwengu na walimwengu. Usiwe mtu wa lawama katika jambo ambalo wewe mwenyewe wapaswa kulaumiwa. Wewe mwenyewe wapaswa kulaumiwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika mambo mengine anajivua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo mengine anajivua. Katika Qur'ani amesema fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi Mola wenu, zilaumuni nafsi zenu. Nafsi nani? Wewe. Ushaelewa? Kisha kuna mambo mengine wewe watakatia lawamani watu, oh, sijui mimi hivi mimi vile. Wewe mwenyewe ndio manake hukufuata ule utaratibu unaotakiwa. Tafuta mjuzi, tafuta mwenye kuyajua, tafuta mwalimu kama mimi mtabibu, nikutengezee rohani wako, kisha nikuwekee vitu kwenye mwili wako, nikuvishe vya rohani, au nikwambie nunua kitu fulani kwa mujibu wa kitwa chako, kwa mujibu wa rohani wako alivyotaka yeye. Ushaelewa? Na kwa mujibu wa sheria inavyosema katika jambo hili kufanywe nini, kisomo gani, kuandikwe nini, au vile vile kusifanywe nini. Huendi tu ukajitwekesha mambo kitwani, mwilini, ukajijaza midude majumbani, watu wanajaza vitu, kisha baadaye wamwona mtu siku moja yuamua tu atoka navyo vota vichoma, mistaki tena mambo haya. Hutaki na wazimu hutaka, utaupata wazimu. Kuna bwana mmoja alitezea marohani, alijiona yeye ni mjuzi sana, akakataa vitu vya marohani wake, akavichoma vyote pamoja na vya wazee wake. Hivi sasa nikwambiavyo ni mtu ambaye hataki kaa mbele za watu, heshima yote aliyokuwa nayo hana tena, yuwafanya vituko vya ajabu mbele za watu. Si ajabu ukikaa naye weza kirihika, hajui kinachomfanya yeye kufanya yale mambo ambayo hayalaiki, hayapendezi mbele za watu, hakijui kinachomfanya nini. Marohani wake sasa wamemvuruga akili yake, afanya vituko, afanya vitu ambavyo hata sababu yeye ayatezea mambo kwa sababu ya kwa nini hakuyaona faida yake. Kumbe ya hai, kumbe ya hai, kumbe ya muone, yamwangalia, kumbe zatembea koma za wazee wake, kumbe zatembea koma za wazee wake, zikarudi zikaja zikamfanya nini? Kama wewe ni muharibifu na wewe utaharibikiwa. Kwa jambo kama hilo akavutwa kazi, kazini afanya vituko ambavyo vile yake kufutwa kazi. Watu akikaa naye maskani hawamuelewi, akamfukuza maskani, na vile vile msikitini akienda kiswali atemea watu mate ndani ya swala.
Yeye akifunga swala amwangalia aliyoko upande wa kulia, upande wa kushoto, amtemea mate. Pu, pu. Akaambiwa huyu asiruhusiwe kuja msikitini kuswali na watu, afanya vituko. Sasa afungwa kamba chumbani, afungiwa na kufuli, hana mahala pa kwenda tena kufanya nini? Kufanya ukosefu wake wa adabu wa kukosea marohani, mpaka ankuja jikosea yeye nafsi yake pia. Msimlaumu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema zilaumuni nafsi zenu, jilaumuni nyinyi wenyewe. Kwa sababu hiyo kila jambo, wafauka dhi kulli ilmin alim, kila jambo lina ujuzi wake na kila mjuzi ana mjuzi ampitaye yeye. Mtafute mjuzi aliyekushinda ujuzi, upate ujuzi kwake, kwa kujifanya wewe ni mjinga, kwa kujifanya wewe huelewi, ueleweshwe na upate faida. Si lazima kila jambo wajifanya wewe kiherehere, kimbelembele, ni mjuaji, hodari, usioshindwa. Mengine si hivyo, mengine yatakushinda. Zama zapita, mambo yazuka, na vile vile mengine ulizaliwa yalikupita, yalikuwa yashakuja mbele yako, wewe utayajuaje? Wewe uzaliwa ukaja, mambo yalikuwa yashakupita, yaishi na wazee wako, mababu na mababu, wewe utayajuaje? Mpaka uwe afanye nini? Uelezwe au pengine ukaguliwe, yatafutwe, upewe ule mwongozo. Leo kuna watu wajifanya wao kila kitu waelewa, wajua, vihodari, vimbelembele, lakini mambo mengine ukimwangalia mtu hata yavuruga kamwe. Na kisha baadaye ndio hao wanakuja fanya nini? Wakaja wakachukua vitu vya maruhani wakavichoma au wakaviuza, kisha akasema mimi sitaki tena. Hutaki nini? Hutaki nafsi yako? Huitaki nafsi yako mazuri? Maana ukimkataa rohani ukataa kila jambo lako la kheri. Ukimkataa rohani wewe umkataa mazuri yako, na ukimkataa rohani waondoa furaha kwenye moyo wako. Wewe wajidhulumu nafsi yako mja wewe, ambaye kwa hilo nafsi yako ya kuamrisha mabaya. Inna nafsa la amaratu bisui, nafsi yako ya kuamrisha kinyume cha mazuri yako. Sasa wewe utakuja jivuruga wewe uko unakokwenda, na utavuruga mwanayo, mjukuu wako, yani kizazi chote utakivuruga. Hawa watu ambao wao waliyavuruga mambo kwa kuyaata mambo ya maruhani yao au mambo ya maruhani wa wazee wao na ada za wazee wao majumbani, regesheni mambo hayo, kwa sababu nyinyi ndio mliovuruga. Leo mwawalaumu nini watoto? Mwawalaumia nini watoto sasa? Nyinyi ndio walikuwa vitwa watoto mwili, kitwa ndio chaongoza mwili, na kinapo hata akili Mwenyezi Mungu hakuiweka chini ya nyayo, anaweka juu ya kitwa. Manake hiyo akili ndio inafanya nini? Inaotawala, ikamtawala mtu, na ikawa sasa kitakachotoka kitwani ndio kitakwenda mwilini. Sasa hawa watoto wafanye nini na wao miili? Nyinyi vitwa. Kuna wazee ambao nawatahadharisha kwa sauti yangu hii ya MZIMLE, watoto wateseka kwa ajili yenu nyinyi, watoto wa kiume na wa kike. Leo wewe waketi ukiwatia ila, oh, watoto wa sasa hawana adabu, watoto wa sasa waovu wabaya, watoto wa sasa sijui mashetani. Waanza wewe kwa shetani. Si wewe ndio uliharibu, kayakataa rohani. Ukikataa rohani utakubalia shetani. Waanza wewe kwa shetani kuvuruga damu yako na kizazi chako na jamii yako. Wangapi katika mji huu wa Mombasa leo watenge tahanati, wahoi taabani, wafukara wanuka uvundo. Mangapi watu waliyadharau na wao sasa wako hali mbaya. Mtu hadharau. Tena Waswahili wakwambia usiache mbachao kwa msala upitao. Wewe unauacha mbachao. Kwa jambo la mtu. Mtu akuandika kazini, sasa ndio wewe kusoma dhikri. Utafutwa kazi usoma dhikri. Haya, ukija ukiacha hiyo kazi yake, ukishikwa na wazimu, yeye atakupeleka kwenye matibabu, atoe gharama zote utibiwe, ingawa urudi uliko sawa. Au yeye atasimamia tiba zako, rohani wako apungwe, atengezwe, aate kufanya mandazimu. Haya, wao watabakia mjini wakikusema, wakikuteka. Mtu aache mbachao kwa msala upitao. Huwati lako kwa la mwenzako. Kesho wewe lako la vurugika, Lake la mwelekea, lake la simama. Nasema kila siku natoa mfano. Wewe usijifananishe na ukaigiza watu na wakawakubalia watu wayatakayo wao, ukaata yako uliokuwa nayo au uliozaliwa nayo. Wewe ni mjinga kiasi gani? Wewe ni mjinga kiasi gani? Uige la mtu wate lako, utwae la mtu wate lako. Haya, baadaye la mtu halidumu, kwa sababu lazima la mtu linakuwa lina mwenyewe. Likisharudi kwa mwenyewe, lako likirudi kwako huna. Ndio wale Waswahili wasema ankosa huku ankosa huku, kule huko na huku hauko. Haya, wenda wapi wewe? Sasa ndo wabakia mwenyewe na dhiki zako, shida zako, umaskini wako, ufukara wako, sijui roho yataka kujiua, roho yataka sijui kula sumu na mambo kama hayo. Twayaona katika miji, twayaona. Leo wewe ni mwenyeji wa mji, mwanati wa mji, mwenye mji, lakini maskini ya Mungu mji kaa si wako. Haya hayakuja hivi hivi, haya yaliletwa na adhabu za watu kuwakosea marohani wenye mji huu wa Mombasa. Waliuteza mji wa Mombasa. Watu walipeleka watoto Maulaya, wakapeleka watoto Maarabuni, kisha waliporudi wale watoto wakaja na neno la shirki, kumwambia mzee wake, ondoa hii, sitaki hili, na mambo mengine ya kuvundavunda na kuharibu mambo. Sawa, yalifanyika. Hasara iliyoje, hasara iliyoje leo hii kwa watu wa mji huu wa Mombasa na miji mengine duniani iliyotupa ada zao, iliyotupa mila zao, tamaduni zao, na iliyoata pia mambo yao ya marohani. Miji mengine ndo fukara kabisa, miji mengine ndo dhiki za roho nyingi kabisa, na miji mengine ndo wazimu wa njaa ndazimu. Kumbe watu ambao wakosea marohani si wazimu wa potrizi ule. Ukimpeleka kule sindano haimfai, ule ni wazimu wa kugogotewa, waitwe wafalme wake akitwa atibiwe, na vile vile wazungumziwe wale, kisha alafu fahamu zimregee na aregeshewe kila kitu mpaka uzima wake na vile vile bahati zake na riziki zake. Hawa wazishika marohani, washika wafunga mambo yao, ikiwa wewe wakosea, si wao ndo wajua siri zako na siri za kupata kwako. Wao watakuondoa kazini, ufutwe kazi bila sababu. Ulicha ya kufutwa kazi bila sababu, wewe mwenyewe zaomba ruksa ya kujifuta kazi, ukamwambia bosi wako, mi nakuomba nifute kazi, mi sitaki tena kazi yako, kuanzia leo sitaki kazi, mi naondoka. Watu wajifuta kazi wenyewe. Miji hii saa hii imeporwa, miji imekuwa na nini, imekuwa na magonjwa ya kujitakia. Haya mengine tunjitakia, si kwa tuntakiwa. Mgeni hana sababu ya kukwambia wewe hata lako. Wewe uliliata kwa kusikiza kauli, si kwa kitendo ulichokuwa ukikitenda au ulichodumu nacho au ulichokikuta kwa wazee wako. Mtu hati mbachao kwa msala upitao. Ukifanya hivyo, kaa tayari. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani, kaa tayari. Kaa tayari kufikwa na nini? Na mashaka na shida. Haya mambo, waharibikiwa riziki, waharibikiwa watoto, waharibikiwa furaha, waharibikiwa afya, waharibikiwa mpaka watu na marafiki pia. Huna mtu, abakia peke yako, wachukiwa na kila mtu. Wewe mwanadamu, wewe kila mtu akuchukia wewe mtu mmoja, wewe huoni hili si jambo la kawaida eh? Wasa kwenda kuchukia choo kinachokirihisha na kinachonuka. Watu watakiwa wachukie shonde linaloekwa chooni na mtu, si wewe. Wewe si shonde. Leo wewe shonde la mji, kila mtu akutukia wewe, kila mtu akupendi wewe, kila mtu tena. Wajua watakiwa uchukiwe kwa na sababu, lakini hakuna sababu. Kuna sababu. Saa nyingine sisi matwabibu tunachukiwa kwa sababu tuna sababu zetu za kuchukiwa. Mtu alilitaka lake halikuwa kwangu, alikuja akabadilisha nia, baada ya kuwa kuja kwangu akataka mengine, hakulipata, lazima anichukie. Yeye pengine anakuja kwa dawa, sasa anakuja zusha atakaolewa. Sasa nikimkatalia si lazima atanchukia.
Atanichukia tena, ataniweka rohoni kwake adui wa namba 1 wa kwanza. Hivi baadhi ya watu katika mji huu wa Mombasa wanaonichukia, kwani wanafikiri wanichukia kwa nini? Wanichukia kwa hiyo nikaha. Poleni, mtu ana kipimo chake cha msinichukie kwa nikaha, na waomba jamani, niacheni mimi hivi nilivyo, kwa sababu hata nikitaka hiyo nikaha sina anayenizuia mimi, ila uwezo wa Mungu tu utapita. Sasa uko hukujaliwa mbinguni, si kwangu. Mbinguni hukuandikwa uwe mke wangu, usikasirike ukanichukia bure. Nipende hivyo hivyo hata kama ninakukatalia, nipende. Chaelewa? Hili ni jambo la faida sana, na nikikupenda nitakuoa mama, nikaha itakuja hata kama mwaka ujao inshallah itakuja nikaa. Usikasirike kwa mambo ya kijingajinga ambayo pengine hayana nini. Urusha nini? Waswahili wasema ngotagogo usikia mlio. Na mlio utakapojibu basi uitikie, usiukatalie mlio huo. Sisi matabibu tunao sababu za kuchukiwa na watu nyingi nyingi, na sababu hizo hazifai kuturegesha nyuma. Kwa sauti yangu hii ya Mzimle na kwa world warning, neno langu natahadharisha ulimwengu na walimwengu. Hata wewe ukichukiwa na watu wangapi usirudi nyuma, kwa sababu wewe ukiwa uko kwenye sawa, wajielewa na watekeleza mambo ya faradhi zako. Mwate mtu akutukie. Kwani kutukiwa ni dhambi? Kutukiwa si dhambi. Kutukiwa ni thawabu. Ushaelewa? Nawaambia nyinyi wenzangu matabibu, kutukiwa ni thawabu, si dhambi, madamu wewe uko kwenye right yako. Madamu wewe uko kwenye right yako. Kuna wengine nao watukia matabibu, yule afanya shirki, yule afanya bid'a, yule afanya haramu. Pia wewe naye mwenye kufanya hayo pia una lako jambo nkosa kwangu. Wewe utakani kwangu, hata mimi uniite hivyo, uniite mshirikina. Kuna jambo wewe ulikosa. Jambo lenyewe ni kwa wewe ulikuwa wataka kumdhulumu mwenzako. Wewe wayajua mambo na wagandamiza wenzako, wafanyia mabaya wenzako, jamii yako. Sasa waona jamii yako ikija kwangu, mimi nitaierevusha au nitaiambia yale uyafanyayo. Sasa una wasiwasi na mimi, wakati ukikataza watu kwa njia za itikadi ya dini, ati usiende kwa yule, iko vile iko vile, sijui yule hafai, kwa sababu wafita ubaya wako, ili mtu asifike kwangu amkata maguu, asipate akajua unachokifanya kiovu chako. Wafanyia wenzako mabaya, hutaki wenzako wayajue. Sasa waniweka mimi katika nini? Katika list ya watu wabaya. Oh, yule afanya ushirikina, afanya uganga. Alikwambia nani kama mimi nafanya ushirikina au mtabibu, utabibu ni ushirikina? Na alikwambia uganga ni dhiki au ni dhambi nani? Nani alikwambia uganga ni haramu au ni uchawi? Yanayofanyika mabaya ndio yaliyokatazwa na Mungu, uchawi, vile vile kupitia mambo ya uwanga na mambo mengi. Lakini ikiwa ni uganga, ni udaktari, ni utabibu, hata vyombo vyake vya kufanyia kazi vinavyotumika ni swafi, ni vyombo viswafi. Ukiwa we ni mganga kweli, nisikize kwa makini, naongea na kila mganga. Ikiwa we ni mganga kweli, jitofautishe na nini? Na mchawi, ili hawa mabaradhuli wasipate midomo yao kuifungua ovyo na kukupa sababu ya kukutukana. Watu wengine hawajui, wasikia yasemwano wao wakasema, na wengine wakisikia watu wasema wakashikwa na hofu na uoga, na ikawa sasa waogopa kwenda kwa waganga. Na wewe mganga anakutahadharisha, fanya uganga, usifanye uchawi. Uganga watumia vitu vya kheri. Huwezi enda kwa mganga ukatumwa vitu vibaya, utatumwa vitu ambavyo vitu vya kawaida, tahara, vitu vya chakula na vitu vya dawa za kisuna au za kienyeji. Mganga atakwambia lete, kanunue mti shamba, mti fulani, jani fulani, ua fulani. Wewe ulisikia lini ikawa haramu? Nenda kanunue kitambara fulani, rangi fulani, ulisikia lini rangi ikawa haramu? Nenda kanunue unga fulani au dawa fulani ya Mtume ambayo ilikuwa ni sunna. Ulisikia lini abasoda na alkasusi udilqaraha zikawa haramu? Atakwambia mganga kanunue kitabu Qur'ani cha Mungu, fanya hivi, toa sadaka. Ulisikia lini wewe sadaka ikawa haramu? Mganga huwa yokulekeza katika mambo tahara. Alipigwa vita na Mungu Kwa aya zote za Qur'ani zinazosema sahir au sihri, mchawi au uchawi, ni vitendo kinyume cha hivi. Ni kinyume cha kheri ni shari, ni kinyume cha zuri ni baya, ni kinyume cha utahara kuja uchafu. Naye ni mchawi. Mchawi atakutuma vitu ambavyo vyakutisha. Nenda kalete fuvu la kichwa la mtu aliyekufa zamani. Nenda kalete damu ya mwanamke ya hedhi, kaikinge, nitaka kuchorea nao jambo fulani, ndio nichore nao talasimu. Nenda kalete damu ya hedhi ya mtu fulani. Au nenda kalete kidole cha mtoto mchanga alizikwa jana, kakikate umtoe kwenye sanda ukilete. Au nenda sijui kalete shuzi la samaki. Astaghfirullah. Nyinyi leo hata hamjui tofauti ya uganga na uchawi. Shuzi la samaki litapatikana wapi ndani ya maji? Au talikinga kwa kitupa gani ulitwae? Hasa ukisikia mtu aitisha vitu vya kutishatisha na vitu vya kutekesha tekesha na vitu ambavyo haiwezekani, huyo ndio mchawi. Vitu vichafu vibaya, huyo ndio mchawi. Lakini wewe wamsikia mtu atumana vitu vya tiba, apiga visomo watu, leo wewe Pia natahadharisha hawa waganga ambao wao si waganga, wajitia kwenye uganga kuuharibia jina uganga, kumbe wao wachawi. Ushaelewa? Waache kujitia kwenye uganga, wafanye uchawi wao, waendelee kufanya mabaya yao, wavae vitu vibaya, watumane vitu vibaya, waende sehemu mbaya. Maana mchawi hajali kwenda sehemu mbaya kupeleka na mtu. Na nyinyi wengine mkienda mwakubali kupelekwa mahali pabaya. Ukija kwangu nikikwambia twende tuka baharini tukatupe kitu hichi na kile, wakataa. Wasema mimi upepo wa bichi haunifai, au naogopa jabali, sije nikaangukiwa na jabali. Wewe wapelekwa mahali wenda lalishwa juu ya kaburi la mtu uchi wa mnyama. Wewe wapelekwa mahali wenda zungushwa mti saa 8 za usiku tuputupu, huku ukiambiwa sijui shika kijembe kata mfupa huu, waenda. Wewe wapelekwa mahali waambiwa wewe ukazikwe nusu mtu, ati wewe ukizikwa ukifufuliwa mambo yako yatafufuka. Ulikuwa mziki wa mambo yako, kwa hivyo utafufuliwa kwa kutiwa kwenye kaburi, alafu utolewe uvishwe na masanda kama vile maiti, ukubali mambo. Na watu waenda katika machafu hayo. Na tahadharisha usiende katika mabaya hayo. Na wewe ambaye wafanya watu machafu hayo, usitumie jina la uganga, tumia jina la uchawi, kwa sababu uganga ulikuwa huko tangu zama hizo, na hakukuwa kwenye uganga machafu wala mabaya. Watu walikuwa wakipata takhfifu, wakipata tiba, wakipata kutengezewa mambo yao, na wakishughulikiwa vile vile magonjwa yao, wakipoa na wakiondolewa mabaya kwenye miili yao na majumba yao, na watu vile vile wakitengezewa jamii zao, watoto wao na wajukuu zao na riziki zao na mambo mengine ya faida. Wewe leo unkuja yatanganya mambo, watu hawayajui mazuri yapi mabaya yapi. Lakini mwenye jito haambiwi tazama. Mwenye jito haambiwi tazama. Wewe ukiona tu walekezwa kazi za saa 8 za usiku, au walekezwa maziarani makaburini, au walekezwa sijui kwenye miili ya waliokufa, wewe elewa tu. Kwani wewe huna fahamu? Kwani wewe hujielewi? Elewa kwa hapa tupelekwa wapi? Mizimuni, kwenye kufanya nini? Kwenye kufanya mambo machafu. Ushaelewa? Hakuna. Hata siku moja bwana mmoja alinipata ndiani akanambia, bana nakuona afadhali Mfalme Kaimu ninakuona. Nakuulizaje? Wewe pia una mzimu? Nikamwambia, wewe mbona una adabu? Uliona nini mimi na mzimu? Si wewe tu MZIMLE. Nikamwambia sasa ndio mzimu. Sasa si jina lako lifanana na huo mzimu? Nikamwambia MZIMLE si mzimu. MZIMLE manake mzi ni neno la kiasili la kumaanisha mji, mji wa watu. Mle mji ambao ulikuwa na wenyeji, wenyeji. Mle ni mzi ni mji, mle wenyeji ambao walikuwa waasili wa mji wa Mombasa. Sasa MZIMLE manake wenyeji wa asili wa mji wa Mombasa. Sasa hapo kwa uhusiana vipi na mzimu? Kwa uhusiana vipi na mambo ya makaburi kaburi, mambo ya uchafu uchafu? Basi mtuelimisha, tumeelewa, tushajua maana ya MZIMLE. Ikawa ni hivyo. Hata kuna wakati mwingine nilikuwa napeleka project kwa National Museums of Kenya eneo la Old Town, za kwa wao watambue MZIMLE na waipe mamlaka na waiwezeshe katika kutenda utamaduni wa watu wa mji huu na mambo yake asili, wasitubanie mambo yetu ya kizamani ya kiasili, na vile vile wasizishike sehemu zetu za kazi zetu wakazitumia wao wakatuasisisi tukawa si hatuna haki, wenye haki wao, kwa kuwa wao serikali. Sasa nilipokuwa napeleka maneno kama hayo, kuna bwana mmoja alikuja katika ile kuzungumza na mimi kule, hata asema sasa wajua wewe mambo yako bana ni mambo ya mizimu mizimu. Kaambia shika adabu yako. Shika adabu yako, mzimu wewe na babako. Mkifa mtakuwa mizimu. Sisi hatuabudu viumbe, wala sisi hatuendi kuvinyenyekea viumbe, wala sisi hatushiriki katika kumpa kiumbe nguvu, kumwamini, kutoa imani za Mungu. Sisi tuamini Mungu na viumbe twaishi nao kama washirika, kama vile ambavyo mwanadamu alipokuwa kwenye ardhi amewekwa pamoja na viumbe vingine. Anashirikishwa na malaika wa Mungu, anashirikishwa na majini katika utendakazi wake wa marohani, vile vile anashirikishwa na wanyama wa pori, anashirikishwa na samaki wa bahari, anashirikishwa na ndege wa angani. Hivi vitu vaishi jamii, yani viko mahala kwa njia moja au nyingine vashirikiana. Sasa wewe niambie mahala gani wewe ushirikiane? Mahala gani Mungu akuumba peke yako wewe huna ushirika? Hakuna mahala. Kila mahala wewe una ushirika. Wewe wahusiana na kila jambo ambalo Mwenyezi Mungu aliumba. Ushirika si ibada, ushirika si kumtweza Mungu uumba wake, ushirika si kumbadilikia Mungu. Hiyo shirki yenyewe ina nini? Ina ndia ngapi? Tatu. Ukitaka kujua maana ya neno shirki ni ndia tatu ndio wewe umeshirikisha. Ya kwanza ni wewe kujiita Mungu. Wewe kujiita Mungu umeshirikisha, hiyo itwa shirki. Ya pili ni wewe kukiita kiumbe chochote Mungu. Wewe kukiita kiumbe chochote Mungu umeshirikisha. Na wewe kumfanya Mungu ana mshirika wake. Tatu, wewe kumfanya Mungu ana mshirika wake, hiyo pia ni shirki. Lakini katika mambo ya marohani hakuna kitu hicho, hakuna shirki, hakuna hizo tatu zote, hakuna hizo desturi tatu zimewekwa kando na utendakazi. Kwa marohani ni utendakazi, ni kulea kiumbe cha siri kwenye mwili wako na nafsi yako, chenye nafsi yako. Vile vile ni kulea kama vile unavolea mwana wa mbuzi, ukataka akija akiwa mkubwa uje ufanye nini? Upate maziwa na nyama yake. Twaleana sisi, twategemeana. Leo mtu akimlea farasi akiwa mdogo, akiwa mkubwa, yuampanda farasi wake kwenda atakako kwenda naye. Na vile vile kuwa na vita, ana silaha mkononi na ana farasi amempanda mgongoni, enda wapi? Ni gari hiyo ya kumpeleka haraka akafika vitani. Ndio maana ilikuwa wakati wa Mtume maswahaba pamoja na Mtume wakitumia vyombo hivyo, mafarasi, mangamia kwenda vitani. Basi ingekuwa wewe wamtegemea farasi na ngamia, ingekuwa hapo tena asingetumia Mtume wa Mwenyezi Mungu vitu hivyo, ingekuwa yafanya shirki. Angewaambia maswahaba zake msinunue wala msifuge farasi wala ngamia. Yeye mwenyewe ampanda ngamia, yeye mwenyewe anshiriki, ni mshirika wa kupanda ngamia. Amempanda ngamia, amemlea ngamia, tena Alqaswa, ngamia wake Mtume sasa alikuwa kitu Alqaswa, na ndio ngamia ambaye ameweka historia kubwa. Hata alipoingia katika mji wa Madina, watu wa Madina kila mmoja ampigania, asema ndo kwangu, ndo kwangu, Maka kwenu mfukuzwa. Mtume sala salam akasema, sasa mimi nitakwenda nyumba ya nani hapo? Kila mtu anitaka. Ikabidi iambiwe kuwa huyu ngamia wa Mtume ndio atakayetagua mahala Mtume atakaposhukia kwa nyumba ya nani. Kwa hivyo watu wamwate, atembee mpaka pale atakapopiga goti kwenye hiyo nyumba, kwenye huo mlango. Hapo ndio ngamia ametagua Mtume wa Mungu akae, na ndipo mahali ambapo Mtume sala salam atakubaliwa kuishi kwenye hiyo nyumba. Na alitembea mashallah, akaenda mpaka akafika katika hiyo nyumba, akapiga goti. Na ndio hapo ambapo Mtume sala salam aliishi Madina, akapewa hiyo nyumba na huyo bwana.
Hawa wanyama ni washirika, viumbe washirika, viumbe kwa viumbe washirika. Hakuna makosa mtu kushirikiana na malaika, kushirikiana na jini mwema rohani, kushirikiana na wanyama akawalea kawe wateza nao au yuawala chakula. Na vile vile hakuna tabu kwa tushirikiane na samaki tupate kitoweo baharini. Hakuna tabu kuwa twarusha panda angani, tuangusha ndege twala. Si dhambi. Hujaua kama unambwaga kwa panda kwa sababu ya kwenda kumfanya kitoweo, umchome, umpike, umle. Nani alikwambia wapata dhambi? Nani alikwambia kuwa wewe ukitoa roho kinyama kwa ajili ya kukila ni dhambi? Dhambi ni kukiua ukakiata. Ushirika huko katika kila jambo, katika kila jambo ushirika huko. Na wewe shirikiana na rohani wako. Usisikize maneno ya watu ati wewe kufanya hivyo wewe waabudu mashetani, oh wafanya shirki, oh sijui usende kwa mganga. Nani alikwambia mganga ni mtu mchafu? Nani alikwambia? Haiwi mchawi ni mchafu kweli, lakini msikitini yuko. Huyo mchawi ambaye akatozwa na Mungu na ambaye hata kama babako mamako afaa mpige vita, lakini waswali naye, walala naye, wala naye, wakaa naye, ajifanya tu. Wewe humjui mabaya yake, utamjua katika nafsia siku ambayo yeye akikukusudia na pengine akibainikiwa, akidhihirikiwa au mkimjua ubaya wake. Vile vile katika kaulia au akija kiyazungumza maneno ambayo pengine wayaona wazi haya maneno ya kichawi, haya maneno ya kujitweza kwa Mola wako, haya maneno ya kujifanya wewe ni Mungu, haya maneno ya kumfanya mtu ajibainishe ubaya wake, yeye ndiye alifanya watu mabaya na yuajisifu kwa mimi nilimuua fulani, wamwona fulani na fulani leo alala makaburini, mimi ndo niliwaua. Mambo kama hayo ndio yasiyofaa katika msingi wa kimaisha. Lakini rohani hajawa mpinzani, hajawa mwenye kushiriki kwenye machafu na mabaya, na vile vile si mchawi, si mchawi, mtabibu, mganga, mwalimu si wachawi. Wachawi wako mapote mawili, kuna mchawi na kuna mwanga. Hawa wajulikana saa zao, namna zao, dalili zao, na vile vile vitendo vyao. Vitendo pia vajulisha na mambo kadhaa walionayo yaliyo ikhfai, waliojifita nayo. Watu wakae wakizingatia hilo, kuwa wewe ukiwatupa maruhani wako au maruhani wa wazee wako, basi wewe unjitupa wewe na kila kitu chako. Unwatupa wanao, utakuja tupa mkeo, utakuja tupa furaha yako ya moyo, utakuja tupa afya yako ya mwili, utakuja tupa hata akiba na riziki zako za baadaye, bahati zako. Sasa utakuwa mtu ambaye wadhalilika, wateseka, na vile vile huna mwelekeo wa kimaisha, na vile vile umedhalilisha wengi. Sababu ya wewe samaki mmoja kuoza, umeozesha wengi. Mji wetu bana, watu wengi wameozeshwa kwa kuoza mtu mmoja. Yeye tu kujifanya vaa kilemba cheupe, yeye tu kujifanya ajua kusoma Qur'ani kwa sauti nzuri. Nani alikwambia Qur'ani sauti nzuri? Qur'ani ni hukumu. Waratili Qur'ana tartila, isome Qur'ani kama ilivyoteremshwa. Wewe wasoma kwa sauti nzuri, lakini wabomoa bomoa. Hujui hukumu ya qalqala, wala hujui hukumu ya idghamu, wala hujui hukumu ya madda sharaf, hujui zote. Wewe wasema tu unketi na midomo mingi kwenye vikao vya watu, kuharibu wenzako, kwenye sijui majlisi za msikiti, kujifanya wewe mcha Mungu kuliko mtu yoyote, na vile vile kutia ila, kuwaharibia wenzako wasipendeze, upendeze wewe tu. Sasa huo ndio waitwa ushirikina, na hiyo ndio shirki sasa wafanya. Kama hujui na kufunza kwa sauti yangu hii ya MZIMLE, tahadhari. Maanake hata kama jambo mbaya katika dini hufai kuliita baya. Mtu mbaya kwenye dini haambiwi ni mbaya. Ukimwambia ni mbaya ushamvunja moyo. Wewe usomi maneno ya Mungu na wewe ni imamu, wewe shekhe, wewe khatibu. Aliambiwa nani? Musa. Ende kwa Firauni, wakulu lahu qawlan layyina. Nenda kwa Firauni, mtu mbaya, usimwambie ni mbaya. Mwambie maneno mazuri, mwambie maneno mepesi, mwambie maneno ambayo ya kumtia moyo. Huenda akafanya nini? Akaongoka. Lakini hatakiwa hakuongoka, lakini maneno mazuri yako, maneno mazuri yako.
Wewe maneno mabaya ya nini? Kubashiria wenzako ati oh, wajua yule atakwenda motoni, wajua yule sijui ana pepo. We ushaziona hizo pepo na huo moto ushauona? Akisema mtume wa Mungu anasema kwa kuwa yeye ampelekwa katika safari yake ya Isra wal Miraj, akaona pepo na akaona moto. Akisema ansema, wewe unauona huo moto na pepo yake? Wajipa hati nafsi tu, wajipa hati nafsi, wajimiliki wewe kama wewe si Mungu bwana, wewe si Mungu, wala hutokuwa Mungu wala hujawa Mungu, hutoabudiwa kwa maneno yako. Naabudullaha wala nushrika bihi, tutamwabudu Mungu wala hatutomfanyia Mwenyezi Mungu mshirika wake. Hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu. Sisi tutafanya kitu ambacho ni cha ushirika wa sisi kwa sisi wanadamu, si ushirika wa Mungu. Alionayo katika uwezo wake Mungu hayana mshirika. Hakuna mtu atakayekusaidia Mwenyezi Mungu kuwa pengine mbingu yaanguka aende akaishikilie. Iangalie we mbingu tangu iumbwe, ushaiona kwenda kombo? Hata kujiandaa mwenye nguvu zaidi aseme mimi nitamsaidia Mungu kuiinua mbingu, kuiweka sawa. Hakuna mwenye kumsaidia Mungu katika kazi zake wala katika uumbaji wake. Hakuna. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ndiye mweza, na Mwenyezi Mungu ndiye mwanzo na ndiye mwisho wa viumbe vyote. Wewe ukianza kuingia toka kwenye nini ya babako, waingia kwenye nini ya mamako, wewe wakaa kwenye kizazi cha mamako kuanzia mwanzo, hapo ni mwanzo. Wewe ni Mungu tu ndio aliyokuweka hapo, si nguvu za baba wala mama. Na utaishi maisha yako ukiwa wawa kijana mdogo, wawa barobaro, sijui wawa mwanamume mpaka wa uzeeni, wewe bado ni Mungu tu ndo aliyekuweka hapo. Na pia wa nini wachotama, nenda sasa wainama mgongo, kisha wainama magoti, kisha watambaa. Ni Mungu tu ndo alikupeleka mahala hapo, kafikia hapo, kisha baadaye atakutwaa kwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tusiweke mambo tukayafananisha mazuri ukayafananisha na mabaya. Kinachotakiwa ni ufanye bahath, ufanye utafiti, research. Kila jambo ulifanyie utafiti, research, kabla ya kulisema. Na ukilisema uliseme kwa njia nzuri, ili usimvute mwenzako moyo ukamharibu nini imani ya kutoka kwa aliyotoka nao kwa Mungu. Kuna watu wengine wafanya mambo fulani si kumpotosha Mungu wala kumkataa Mungu wala kumshirikisha Mungu. Ni mambo ya kitamaduni, ya kiasili, ya kiada, ushaelewa, ya kitabia, ya kiurathi, na mambo mengine pia vile vile ya kitiba. Usiketi wewe ukiyaona sema tu mshaanza. Haya sio. Jaribu kuheshimu jambo la kila mtu, na wewe utakuja heshimika, utaheshimiwa na utakuwa mja bora. Mpaka kufikia hapa, mpenzi wangu wa sauti hii ya MZIMLE, sina budi kuambia tumeelimika ya kutosha na sauti yetu hii ya MZIMLE. Inshallah nawapenda sana popote mliko duniani, na nyinyi ipendeni sauti hii ya MZIMLE, na vile vile sauti ya MZIMLE ni sauti yenu, itawaelimisha na kuwafahamisha na kuwajuza na vile vile kuwaweka katika faida ya elimu za marohani. Sina budi kuishukuru Station TV ya MZIMLE ikiongozwa na Khadija Abdallah Mwinyi ambaye ni program manager, Safia Ali Ahmed chief engineer, Zainab Yusuf Othman director, Evans Abusolo Juma managing director, na vile vile Mwanahamisi Mohamed Guyo mtayarishaji wa mavazi, nikiwaambia inshallah tutaonana kipindi kijacho tena. Karibuni sana tena sana.